Wala hawajui kupika wale. Mimi si nilikwambia pale hamna mpishi. Yaani nimeenda kula futari hiyo, futari yenyewe haieleweki. Mimi paka nikaa najiuliza, hawa watu wengine wanafanya nini jamani? Eh? Kama mtu hujui kupika kwa nini unaalika watu?
Basi baba wamebadilisha sasa, sema hata mpishi.
Wapi? Isha wapi bana, mimi kila siku nakwambia Suzi upishi wake ni wa ovyo. Ah, we leo umetualika sisi marafiki tuje kwenu kufuturu. Ndio vyakula kama vile rafiki yangu. Eh? Tambi kama mapazia sijui. Yaani tambi zipo ovyo ovyo. Eh? Maharage yamesimama hivi kama mkutano. Eh? Mambo gani?
Uji
Huo uji sasa ndio unanywe.
haujaiva.
Uji haueleweki. Uji kaa unakula mchanga, unajua mchanga ukiweka kwenye sahani au kikombe. Eh. Afu wewe mimi na so kama nagubu.
Ila wewe unaagubu wewe.
Kweli tena nakwambia.
Ila asije akasikia mwenyewe, atajisikia vibaya. Bora ukae nalo rohoni. Maana wewe naye wewe.
Mimi si ndo maana kuja nakuambia wewe rafiki yake wa karibu. Yaani mimi hivi vitu vyote mimi sitaki kukaa navyo. Nakupa wewe kwa kuwa wewe ndio yule shoga yako ukae navyo. Umeona bwana?
Na yupo sasa hivi kaondoka ujue.
Aliondoka.
Kaenda kwa Ifakara kwenda kuvuna mpunga.
Ah, sasa yule si alikuwa kama anataka kufutulisha achukue baraka.
Baba.
Kuchukua baraka, baraka haziwezi kujaa bwana kwa chakula cha ovyo. Yaani mimi nakaa nanungunika rafiki yangu nimekula harage limeoza, wewe unaenda kuna nili hivi.
Ila je, una mambo lake limeoza wewe. Mtu anakulisha lake limeoza.
Wa mtu paka unajiuliza kwa nini ulifunga sasa kama unaalikwa kwenye futari ya ovyo ovyo. Futari ya ile kweli tena.
Wewe ulifunga wewe.
Mimi ala, wewe unanijua nini?
Wewe.
Mimi nafunga 70. Huku 40 huku 30. Au wewe hujui kama mimi naitwa Joseph Jabi? Ala. Kwa mchezo nini wewe? Mimi nikiliamulia jambo nimeliamulia. No.
Niambie ulichonitia, maana umenitia ndio ulichonitia hichi tu kuniambia style ilikuwa mbaya au?
Hiyo chombeza tu ya shoga yako yule, chombeza yake. Mimi bwana nilichokuitia ni kitu kimoja. Na sitaki eti mimi nikae najivunga vunga. Shadia, kwa kipindi chote tunachoishi hapa mtaani, we peke yako ndio umekuaga na kapo fulani hivi bomba. Sijui umenielewa? Ila hii kapo ya sasa hivi hamna kitu. Nakwambia kabisa hamna kitu.
Yaani unamaanisha
Yaani sijawahi kuona kapo yenye maluelue mauzauza kama hii kapo yako ya sasa hivi.
sasa ina maruerue gani? Mbona hapo unashinda kunielewa kwamba ni inatisha? Maruerue yapi yani?
Bwana we, yule bwana bora angekuoa kwa ndoa ya uji, sio kwa hivi vitu anavyokufanyia wewe. Anakufanyia vitu vya ajabu rafiki yangu. Mimi namuona harakati zake. Ala, mimi na macho yeye. Mimi wananiita popo, mwewe na zumu hivi. Ala, ile bwana yule pale mwanangu, yule kwa kweli atakuja kukupoteza kabisa, anakuja kukupoteza.
Sasa je, ndo ufunguke? Mimi ukienda kuniambia yule jamaa tisha, kapo mbaya, eleweki, anakuja kukupoteza.
Ah.
Mimi nakuwa nashindwa kukuelewa, sasa unamaanisha nini? Wewe funguka.
Afu sasa anachozingua yule anakuwa anapiga underage. Unaelewa underage? We bwana mtu mzima. Afu umelea watoto kibao. Sijui umeelewa? Yaani umelea watoto kibao, watoto kibao. Kwa wale wakina na, wakina Soso, sijui wakina Nasi nani wale wakina Mwajuma, Neema, wale watoto wengine wa juu kule sasa hivi wamekuwa kuwa na wana vishepu vikubwa hivi. Hasa wale wote si wamekukuta wewe kwenye game rafiki yangu?
Wale wote wadogo zangu wale.
Au si wadogo zako? Nini sasa? Mimi nikiongea naonekana sijui mtu wa ovyo.
Bado sijakuelewa yani. Sawa, unanielewesha hivyo lakini bado sijaelewa.
Ah, salama. Mwa. Hujaelewa nini hapo di? Di wewe usichoelewa hapo nini?
Sasa umenitajia kina na, kina Soso, akina nani yule yule Mchaga yule, sijui nani nani, umenitajia watu wote kibao ambao wamenikuta.
Babu jinga, kuwa makini, mali yako inaliwa. Mimi nakwambia kuhusu bwana wako yule yule anakaa anatembea na vitoto vidogo vidogo vile. Vile vitoto mwisho wa siku vitakuja vikudharau wewe. Mimi sinaona bwana. We machiziboti kama wale rafiki yangu. Mimi ujue namuona kabisa mambo anayoyafanya. Umeona? Kipindi kama hiki, wewe si umeamua uje labda utulie kwenu kwa sababu ya mfungo. Hauwezi kukaa naye. Mwenzio anavusha mademu.
Nakwambia anavusha mademu.
Kweli je, unachokisema?
Mimi nitadanganya? Mimi kitu nakishuhudia hivi kwa macho yangu, alafu mimi macho yangu mwenzio napiga window daily. Yanaona clear hivi nikimzumu mtu. Wewe tu hata uegizani na kuona.
Kwa anaingiza mademu, anabadilisha badilisha.
Ala. Mama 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 mama.
Alafu ndo anatembea na kina nao.
Yaani yule pa watoto wadogo.
Kina Soso anatembea nao.
Yaani wale watoto ndo anatembea nao yeye.
Ah.
Umeona kile kikundi anafanya kukichanganya hivi. Umeona bwana? Kwa anakuwa hapo anazingua. Ni kitu ambacho nikasema mimi acha nije nikuletee wewe hii habari. Kwa sababu bwana mwezi huu hii tunaita habari, sio umbea. Wewe uchukue hatua. Watu wanakuwa wanaleta mambo ya ovyo.
Ah. Mimi kiukweli bwana je, nikwambie tu. Mimi hatua yote siwezi kuichukua. Mimi nishamsamehe mwacha afanye. Siwezi kufanya hatua yoyote, sichukui hatua yoyote. Huu mwezi mtukufu, niko zangu natubu dhambi zangu, napunguza dhambi zangu. Kwa mimi nishamsamehe. Katika dhambi ambazo nazoomba nitubu, kila kitu inabidi na mambo kama unayasamehe. Atajua mwenyewe.
Yaani yule ni anakuchiti.
Sawa, atajua mwenyewe. Mimi natubu.
Yaani anatembea na wanawake wenzio.
Sawa, muache, atajua mwenyewe dhambi za kwake mwenyewe. Mimi acha natubu za kwangu.
Muda wa futari wanaingia.
Atajua mwenyewe moto wa kwake mwenyewe, sio wa kwangu mimi. Mimi niko zangu je, sasa hivi sitaki, natubu. Umenielewa? Natubu mimi, naanza upya dhambi zangu zote na katika toba. Siku zote ulikuwa unafanya toba. Usipende kukaa vitu rohoni au kitu usikisamee.
Yaani at least mchambe. Yaani at least mchambe ajue kabisa kosa analolifanya hawezi kukaa na kuchiti yeye na watoto wadogo. Sio, umenielewa?
Sasa mimi namchamba nini? Nitakuwa natubu kweli niko namchamba? Mimi naisha msamee, mimi siwezi kumchamba hivi. Je, kweli na mwezi huu nitoke mimi nikampige ngumi, nikamchape makofi, nikamchambe, nimjazie watu, nimdhalilishe mimi? Ah, atajua mwenyewe bwana. Mimi nipo zangu natubu. Huu mwezi wa toba ndio maana nimekaa zangu nyumbani. Yaani kufunga sifungi je. Hata kutubu nikae tu nitulie, Mwenyezi Mungu nimuombe. Hapana.
Yaani amezingua big time ujue bwana wako.
Atajua mwenyewe bwana. Mimi hata hainihusu.
Kwa hiyo hamna kitu labda kinakukereketa hivi.
Eko. Hamna kinachonikeleketa.
Basi sawa, yule bwana wako achana naye. Wale watoto tunawafanyaje?
Yaani watoto tunafanya sasa.
Wale watoto. Si hawa watoto hawa kina Soso kina nani hawa?
Niko nimekwambia natubu dhambi. Nikachukue panga nikamkate mtu, nimchukue mtu nimpeleke polisi, nikampige mtu makofi. Je, inatubu. Sasa hivi pia dunia imeharibika, watu wana maradhi yao. Nikaenda nikamshika ule Soso nikamwasha kofi, hajanifia mkononi. Sijapata kesi. Nikaenda kufia nani huko jela mimi yako.
Sikaleta dharau.
Dharau ni matatizo ya kwangu mimi. Je, mimi nimekwambia sasa hivi natubu. Je, mwezi wa toba au mimi natubu? Kwa mimi natubu. Kuna lingine?
Sasa lingine lipi? Mimi taarifa ndo hizi nimekuletea, labda utafanya action yoyote. Wewe nao unaniambia mimi vitu vya ajabu ajabu.
Action mimi siwezi kuifanya. Je, mimi niko natubu. Kwa basi nikatafute futari kwa mimi nikuache basi.
Ah, unaenda kutafuta futari?
Si unajua mida yenyewe.
Haina noma.
Poa basi baadaye.
Kwa hata yule jamaa wa hii genge kwa hapa hivi anakukanyagiaga sana.
Acha aseme je, kwani akisema mimi nitatoboka sema. Achana naye. Mimi nawapuuzia, achana naye.
Unampita
Mimi na
fresh.
poa baadaye.
Unatubu.
Natubu.
Kama mwezi huu Mbeya tunapeleka wapi?